Saib ni Ndemla nyanyua tena juu juu ndani, kuna John Raphael Bocco bado yuko kwenye eneo la hatari. Hamad Waziri Tajiri naondosha na moja kwa moja unakwenda nje, kona.
Na Shiza Ramadhani Kichuya si mchezaji wa kawaida kwenye michezo kama hii ya upigaji wa kona.
Shiza Ramadhani Kichuya mimina kona ndani kule, nafasi John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anatumia kimo chake maridadi kabisa, kona ya Shiza Ramadhani Kichuya kuiweka Simba mbele. Na Ngwanda sijaona imeona, naiona naiona naiona, na Ngwanda sijaona imeona. Kazi maridadi kabisa ya John Raphael Bocco.
Sasa uwanja umeamka na Ngwanda sijaona. Nilikwambia mwanzo kwamba Shiza Ramadhani Kichuya si mtu wa kawaida kwenye mipira kama hii ya kona, hasa anapojua kwamba wanahitaji matokeo. Simba washagundua kwamba hali ni mbaya sana upande wao kwa sasa, na wamekushaanza kutawaliwa na Shiza.
Mzamiru Yassin mbele kule kumtafuta, nafasi nyingine kwa Moses Chitando, anachelewa John Raphael Bocco, Johnny bao la pili, Johnny Johnny, yes baba, beating again ni Ndanda, yes baba, anafunga bao la pili John Raphael Bocco ndani ya dakika kadhaa anaiandikia timu ya Simba mabao mawili. Uwanja unazizima na Ngwanda sijaona inaendelea kusimama.
Anaweka Simba mbele kwa bao 2-0 katika mchezo huu, lakini bado Ndanda wana nafasi ya kujiuliza. Dakika ziko nyingi, wanaweza kurejesha mabao kwa sababu mpira dakika 90.
Kama Simba alikuwa anapoteza mchezo huu wa siku ya leo, ama angalau anapata sare, Azam FC angekuwa anaendelea kutamba kileleni, lakini kama mambo yanasalia hivi, hakika Simba anarejea kileleni akiwa anatofautiana na Azam FC mabao.